Can 1000 shillings buy you in Mombasa? Let's go and find out. I headed to the English garden found behind Fort Jesus, where amazing food is prepared right next to the ocean. It is a popular spot where many people come to relax, enjoy the views and have some good food. My first stop was at a place selling mishkaki. I bought two pieces, each going for 50 shillings. They were soft, well marinated and full of flavor. Interestingly, they were not regular meat but cow heart. I paid 100 shillings, leaving me with 100. I went to a guy selling shawarma at 100 shillings. It was good, although nothing too special. I also bought basbusa for 50 shillings and honestly it was well made, soft and very delicious. My balance was now 750 shillings. After that, I went to a vendor selling different types of Swahili snacks, including various kinds of viazi karai. Everything looked amazing, so I picked a mixture of everything. I paid 250 shillings, leaving me with 500. I sat down and began enjoying the food while taking in the beautiful views of the ocean. Next, it was time for tea, and you know one cup is never enough. Each cup cost 60 bob, so I paid 120 shillings. My balance was now 380 shillings. The tea was honestly so good. Maybe it was the taste, or maybe it was the environment and the beautiful ocean views, but it felt special. Chai ni lazima. Then I saw yule msee wa mayai and asked her agonge moja. It cost 30 bob. It was getting darker, but I still had 350 shillings left. I chose to leave this place and look for something from the ocean. I found a place selling shrimps and it was time to test them. I bought two pieces and wow, they were well prepared and well marinated. I paid 200 shillings, leaving me with 150. Finally, it was time to try something sweet. I bought mabuyu for 100 shillings and mango achari for 50 shillings. And just like that, I was done. What can 1000 shillings buy in your area? Follow for the next video.
Unajua huyu ni mzungu, siwezi mlaumu, hana njaa hana njaa, plus hajui vile life huku Kenya sasa hivi vile iko, unajua inaweza kuwa anajua so, lakini kama nilivyosema hapo awali, siwezi mlaumu. Mi naweza laumu mtu mwenye amepata hiyo 1K anakaa huku Kenya anafikiria vitu za ufala. Anapewa 1K anafikiria hii ni jaba, anaenda chukua kilo mzima ya jaba ama kuota. Mtu anafikiria akishapewa hii tao ni bag mzima ya shada. Unajua hiyo ndio mtu naweza mblame, lakini mtu kama huyu zi huyu ni mtu alikuwa na explore, lakini kuna vitu fiti coast mtu wangu, na kama uko na do kuna vitu mingi sana unaweza fanya, unaelewa? Yaani kwa ufupi anaonyesha kuna vitu mingi sana unaweza nunua na tao lakini huyu jamaa angechukua hii tao aende apatie mtu homeless, mtu mwenye anahitaji hiyo tao kweli, unaelewa, kuliko aende anunue vitu nyingi nyingi. Lakini kama tulivyosema hapo awali, huyu ni mtu hana njaa, alikuwa anataka kuexplore. Plus angechukua hiyo tao aende apatie homeless, hii video ingekuwa fupi sana. So maybe pia naye anataka views na likes, unajua lazima kwanza angesema nimeenda nikatry hii nikatry hii, grab attention yetu, na kusema ukweli ame grab attention yetu. Yeah, ame grab attention yetu for over 2 minutes we've been here watching him, nigga, what the lakini sahii tao mtu wangu inaweza nunua nini tao sahii? Inaweza nunua vitu mbili tatu. Kuna mtu sahii akipata hiyo tao anafikiria rent. Tufanye tu budget ile quick one, mtu mwenye random, ordinary man, wale wenye wako na dosi si ordinary hawana shida kama hizi zetu. So tao inaweza fanya nini kwa mtu kama mimi? Tao inaweza fikiria maybe rent number one, or tao naweza fikiria niko na lita ya mafuta, maybe niko na maize flour, niko na sugar, niko na vitu mingi na tao, vitu mbili tatu nne tano. Unajua vitu tano za 200 200, hiyo si tao imeisha. Kuna ingine ni kitu kimoja ya tao, tao imeisha. Kuna kama alivyofanya huyo amenunua almost vitu sita saba na hiyo tao. Na ako Coast, ako hapa tu around the corner, mtu wangu amekuja akaenjoy. Angetoa hiyo tao aende kwa yeah. Naweza mwambia vitu mingi sana but yote tisa kumi ni tao inaweza kufanya nini? Wewe ukipewa tao unaweza fanya nini nayo? Hebu niambie hapo kwa comment section. Tao kuna mafala wengine wanasema tao wataenda wachukue tei nayo.
Achana na hao, ni mafala. Unajua watu kama hao ndio wanaweza wa blame mimi. But at least huyu jamaa ameenda akanunua chakula, akaenjoy, akapatia mwili shukrani. Kuna mwenye anaenda anachukua kitu yenye ina drain mwili. Unajua hiyo ndo mbaya sana. Kuna mmoja atachukua thao aende anunue spare part ya kitu fulani. Kuna mmoja atachukua thao aende anunue nguo fulani. Yule mwenye anaenda anachukua madre, ah, zi. Siwezi kaa hapa chini, eh? Nikampigia makofi. So ni fiti pia mtu achukue do aende afanye vitu za maana, especially za kujenga mwili, aende achukue maziwa. Yeah, that's why you have been told every single time mkuwe sober jamaa, because if you sober you think straight, una think fit mtu wangu, unakaa chini una calculate, una okay, tutafanya hii na hii na hii positive. Lakini ukiwa under the influence, huyu mzungu ni mtu wako sober, ndio maana ameenda akasema acha ni spend thao kwa hao wenye wanauza hizi vitu, na kando na kujifurahisha pia amewafurahisha because amewapromote, so amerudisha tax ya Kenya. So huyu jamaa anafanya kitu fit, yeah man, yeah. But sasa hivi vile economy iko, najua ni kubaya, but thao pia inaweza kufanya vitu mingi hata kama ni kubaya vipi, as long as wewe ni mtu unajielewa, una akili yako iko fresh, unaweza kufanya vitu mingi sana na thao, si ndio? Hey, so hii video ni ya kuwahamasisha na kuwaonyesha kuwa unaweza fanya vitu mob sana na hiyo thao. Ingawaje wengine wenu mnaona thao ni kidogo because mnataka vitu mingi na hiyo pesa kidogo. Hii pesa unafaa ununue vitu kidogo kidogo mingi zenye za maana. Wewe unaendea kitu kikubwa na pesa hiyo yote na si cha maana hivyo sana. Sijui kama mnanielewa. Sitaki kuendelea sana, naweza kupoteza, lakini yote tisa kumi ni ukikuwa sober utaweza panga vitu fiti sana na hiyo thao. Hautakuwa una complain venye wewe una complain.